Klabu ya soka ya Simba imemtangaza rasmi Zoran Maki kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo. Kocha huyo ni raia wa Ureno ambaye ndiye kwa sasa atakuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba ambaye amesaini mkataba wa mwaka mmoja kukitumikia kikosi hicho cha Simba. Malengo ya klabu ya Simba ambayo amepewa kocha huyo mpya ambaye ametambulishwa hii leo, lengo la kwanza ni kuifikisha klabu ya Simba katika hatua ya fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Lengo la pili ni kurejesha ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara ambao wamepokonywa na Young Africans msimu huu wa 2021 2022. Vile vile kuchukua kombe la shirikisho la Azam Sports ambalo litapiganiwa msimu huu. Haijulikani kwamba litaenda kwa Coastal Union au litaenda kwa Young Africans, lakini haya makombe mawili yote misimu iliyopita yalikuwa mikononi mwa klabu hii ya Simba Sports. Kwa hiyo hayo ndio malengo ambayo amepewa kocha huyu kwa mkataba ambao amesaini wa mwaka mmoja kukinoa kikosi hicho cha Simba. Pia tuweze kumpitia kidogo kocha huyu ambaye kwa sasa ndiye kocha mkuu wa klabu ya Simba. Kabla ya kutua Simba, Zoran Maki mwenye umri wa miaka 60 alikuwa akiifundisha Al-Tai FC ya Saudi Arabia ambayo alijiunga nayo kutoka CR ya nchini Algeria na kuweza kuiwezesha timu hiyo ya CR kufika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Zoran pia amewahi kukinoa kikosi cha Wydad Athletic Club ambayo ni klabu ya miamba ya soka ya nchini Morocco mwaka wa 2018. Aliifikisha Diagosto ya Angola klabu bingwa barani Afrika ikiwa ni mara ya kwanza katika historia ya klabu hiyo kufika katika hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Kocha Zoran si mgeni hapa nchini Tanzania, amewahi kuja na timu ya Al Hilal ya Sudan na kushiriki katika michuano ya Super Cup yaliyoandaliwa na klabu hiyo ya Simba mwaka jana. Hizo ndizo sifa chache tu ambazo anazo kocha huyu wa klabu ya Simba ambaye ametambulishwa siku hii ya leo. Acha maoni yako hapo chini, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5 na kwenye website yetu ni mwamba5.com.